Kheri, mwenye kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, aqbil, jikurubishe kwa Allah, zifate neema hizo, tafuta kheri hizo, jiatie kwenye kheri hizo Allah subhanahu wa ta'ala alizoziacha. Anatoa ulingano mtu huyo, anasema wewe mwenye kutafuta kheri, basi kabiliana, zifate, tafuta kheri hizo ili uweze. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili Ramadhani itakapoondoka basi tuwe na lile lengo la uchamungu tu tumelifikia, kwa sababu mimi na nyie sote tuna Ramadhani nyingi zimepita, lakini mambo ya kusikitisha ni kwamba lengo lile la funga hatujaweza kulifikia. Anaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma wa ya baghi sharri aksir, na pia anaendelea kusema ewe mwenye kutafuta shari, aksir, punguza, achana na habari hiyo, ona aibu, kuwa na haya. Milango ya moto imefungwa, milango ya pepo imefunguliwa, wewe bado unakimbizana na kutafuta shari. Acha, aksir, punguza, achana na biashara hiyo, jikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tufikie lengo la saumu. Anaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma yaqulu hal min mustaghfir fayughfar la. Pia anauliza tena, ni nani ambaye anataka msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala ili Mwenyezi Mungu amsamehe. Lakini pia anaendelea kusema hal min sa'ili fayu'ta sulahu, na ni yupi ambaye ananiomba mimi shida zake ili mimi niweze kumkidhia hizo shida zake. Lakini anaendelea kusema hal min taib fayutaba alayhi, ni yupi ambaye anataka kurejea kwangu mimi niweze kumkubalia toba yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba dua yoyote utakayoomba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuipokea dua yako, kwa sababu hakuna mlango wa moto au mlango wa shari wa aina yoyote ulioko wazi, wala mashaitani pia hawapo, si wa kijini tu isipokuwa na kibinadamu. Kwa hiyo ni kuzidisha juhudi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kufikia lile lengo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mwisho wa siku katika hiyo kumcha ni kuweza kuingia katika pepo yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, falam yazal kadhalika ila alfijar as-subuh, na hiyo hali ya namna hiyo haiendelei kuwa ni yenye kusimama, yani haitoshi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuna muda wa masaa fulani itafikia anakomesha kitu hicho, hapana, ila usiku huo wote mzima ulingano huu utakuwa unaendelea kutoka mpaka inapotokea ile subuhi ya kweli. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusema, walillahi ta'ala fi kulli lailati inda alfitri alfu alfu atq minan nar. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila usiku wakati wa fitr anasema anaachia watu maelfu na elfu katika moto wa Jahannam, watu maelfu anaachia, tena watu ambao kad istaujabu nar alayhi, ni watu ambao uliwajibika moto wa Jahannam kwa wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anatoa hayo makundi kila siku wakati wa futuru pale, basi maelfu kwa maelfu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anawachia huru na moto wa Jahannam. Tunataka nini tena? Huu ndio mwezi wa kila mtu, kama alikuwa ni mvivu, basi apunguze uvivu wake na aweze kujikurubisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma Qur'ani kama tulivyosema, kwa kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kumsalia sana Bwana Mtume, rehema na amani ziwe juu lake, lakini pia kwa kutoa sadaka mbalimbali. Huu ndio mwezi wa fadhila, ndio mwezi wa kuchuma, ndio mwezi wa unguza madhambi, ndio mwezi wa kila jambo lilikuwa la kheri, ndio mwezi huu. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi ndugu zangu Waislamu kupambana, kujibidiisha, kuondoa ule uvivu uliokuwa nao. Tunamzingishia sheitani, lakini hayupo sheitani, utakuwa ni wewe mwenyewe. Kujikithirisha zaidi katika amali mbalimbali ili tuweze kufikia lengo la somu ambao ni la'allakum tattaqun.